Unafanya nini huko?
Nataka nijue kama unipendi kweli.
Kwa nini kila wakati tunapozungumza mimi na wewe ni lazima umuingize huyo Viola? Eh? Kwa nini tusiongee pasipo Viola?
Kama sio mambo binafsi, Viola lazima aingie. Kwa sababu sitaki kutengeneza kutokuelewana katika mahusiano yetu.
Kwani huyo Viola anakupatia nini haswa Neli? Eh? Kwa nini unatumia muda mwingi sana kwake?
Kwa sababu anajali kuhusu muda ambao niliotoa hata kwako pia. Lakini mwenzangu kuuthamini, ulisema uko busy, huna muda wa kucheza kombolela na mimi. Nashukuru kwa sababu Viola amesema na muda wa kucheza kombolela na mimi. Uwe na siku njema madam.
Unajua la ya umbea ni kupeana eti. Ehe. Nasikia kumbe Alvin na Happy ni wapenzi dada. Upo?
Wewe nani amekwambia?
Happy mwenyewe kaniambia jana wakati muda wa kuondoka. Nashangaa hujatangazia ofisi. Au ulijua hilo?
Kwa sababu aliniambia niweke siri. Lakini nashangaa ni mwenyewe anajitangaza. Yaani nyinyi mnaita mitarumbeta, lakini ndani hapo mengi.
Aliniambia kwa bahati tu. Vipi, uko sawa lakini?
Sipo sawa kuhusu nini?
Kuhusu mahusiano yao.
Kwa nini siwe sawa? Kumbuka mimi ndo nilimkataa Alvin.
Huwezi kunidanganya Ana. Mimi nafahamu kabisa wewe ulianza kubadilisha mawazo juu ya Alvin. Uongo?
Ulinielewa vibaya. Kumbuka mimi nilikwambia mahusiano yashanichosha. Mimi naona ume basi. Katika hili ni sentensi ipi ilibadilisha mawazo yangu kwa Alvin?
Sawa, nilizani unaongea tu.
Sijali Alvin awe na nani. Sijawahi kumpenda hata siku moja na haitoka kutokea.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Unaishi na Viola sasa hivi?
Siwezi kujibu hilo swali.
Vipi kama nikisema kwamba nataka ujibu hilo swali?
Na kwa nini unataka kujua?
Vipi kama inanisumbua sana nikikuona uko na Viola? Na vipi kama nikisema kwa yani
Madam Maya.
Unataka nini?
Madam Nesi amesema kuwa Mr. John ametuma detail mpya za mradi. So unaweza kuendelea.
Sawa.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Viola, samahani, tunaweza kuzungumza kidogo hapo nje?
Afadhali nimewakuta nyote kama mlivyo. Naombeni nitoke nje mwende pale kuna kimweta. Nina kikao na nyie sasa hivi.
Hivi una akili kweli wewe?
Kwani kuna mahala umeona mimi punguani?
Ah. Kwa hiyo sasa wewe ulichokifanya mle ndani ni sawa kabisa eh? Yaani unaitisha watu kikao kwa ajili ya kusema mambo ya chooni kweli?
Nimefanya kosa gani? Au kwa sababu wewe unaongea kwa sababu sio kazi yako wewe kusafisha milenda kule chooni, si ndio?
Mariam, ungekuwa hutaki kusafisha milenda basi ungesoma na kuwa bosi.
Nini?
Ndio. Ungesoma sasa hivi ungekuwa ndani na sio kufagia vyoo. Kwa elimu yako, hata hiyo kufagia vyoo unabahatisha tu. Lakini bado unajifanya kuongea mke wangu. Aise, unanitia aibu sana wewe mwanamke. Haki ya Mungu unanitia aibu wewe mwanamke. Yaani mimi sijui hata niweka sura yangu mimi jamani. Hivi una nini lakini mke wangu una nini? Eh?
Kwa kipi nilichokifanya mimi mpaka kikakutia aibu pale ndani?
Kila kitu ulichokifanya umenitia aibu mimi. Hivi unadhani watu watakuwa wananiangaliaje mimi humu ndani? Eh? Si watakuwa wanajiuliza watu ni mwanamke aina gani mimi jamani Jofu? Yaani unakuwa bado huna elimu lakini bado unakuwa mshamba pia. Yaani sijui hata nikuweke kundi gani wewe mwanamke. Ndio maana tunashauriwa hivi, tunatakiwa kuwa wanawake wenye uelewa.
Kwa sababu mimi sio muelewa, ndio maana kaenda kutembea na Madam Nice, si ndio?
Ndio, kwa sababu wanawake wasomi wanajielewa na sio kama wewe. Yaani unakuwa na matatizo kila kukicha. Leo unakuja hili, kesho hili. Yaani wewe unanichanganya mwanamke, unanichanganya mke wangu, unanichanganya sana mimi yani. Labda utakuwa umesahau umepataje hii kazi Mariam. Inabidi ukumbuke. Sio kwa kuwa sasa umekuwa mwenyeji unacheka na kina Ana, ha ha ha, hu hu hu, unasahau ulikotoka, si ndio? Labda umesahau. Mariam, wewe ni mfanya usafi. Sasa kwa nini uone shida kufagia vinyesi vya watu? Eh? Kwa sababu hicho ndo kiwango chako wewe.
Shadows stretch across the ground, silent whispers, no one around. The air is thick, the clock ticks loud.
Ajabu unaniambia hivyo mimi. Tena maneno makali hivyo mimi. Kama unamwambia mtu abaki wakati mimi ni mke wako kweli. Kwa sababu mimi sijasoma na kazi umeniombea mimi.
Nilikuwa namuona Mariam ni mpole. Leo amejua kunishangaza.
Hakuna mtu mpole. Wewe mchokoze tu uone. Ila kuchambwa kwa sababu ya choo ni kali kuliko jamani.
Sidhani kama kakosea, kama alivyosema Viola. Unaweza kwenda uani ukakuta hali kama ile, haja yote ikakuisha.
Msitaki kuniambia kama kila mtu anakimbia kama sio yeye. Eh? Basi atakuwa makubwa.
Haijalishi ni nani, lakini atakuwa amepata somo.
Sawa dada.
Nampelekea ile faili Neli.
Nipe, nitampelekea mimi.
Makubwa. Leo amekubali kutumwa.
Ah, kia Mungu leo. Ah, Mariam ametupatia sana. Leo Mariam katupiga na kitu kizito.
Kaka, sio kitu kizito ndugu yangu. Yaani wasomi wazito, etu wasomi wazito. Wasomi wazima tumeumbuliwa ndugu yangu.
Ah, umechapila. Ah, ulimi hauna mfupa bwana, umechapia.
Kimana.
Naona mnaendelea kufanya kazi.
Ndio tunafanya kazi. Ulitaka tufanye nini kwani?
Nimeuliza tu jamani.
Wewe. Umepata na nini? Sio mambo yako hayo.
Nimekuletea hii. Nimepewa na Eric. Baadaye jamani.
Aha, vipi? Kuna tatizo limetokea?
We acha tu mwanangu. Hivi unajua yule dada ni mweu kabisa, yule ni mjinga. Jana nimekaa hapa mwanangu, kaja sijui oh nini kanilamba kisi.
Eh?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Wewe. Alikukisi?
Ndio. Eti kwamba anakwambia eti sijui oh mimi najua wewe umpendi Epi, unanipenda mimi. Sijui nataka niaminishe sasa kama unampenda kweli Epi. Kaja akasogea, akafika paka hapa akanibananisha, kanikisi.
Sasa wazo la kwamba wewe umpendi Epi, yeye amelitoa wapi?
Ah, majuzi kati hapo hivi tulitoka pamoja na Epi. Na Epi ndo alimhakikishia kuhusu hilo kwamba mimi naye tupo kwenye mahusiano sasa hivi.
Atakuwa kuamini kwa utaacha kumpenda. Na sasa anapokuona na Epi, anaona kabisa ni tishio. Na hivi sasa hivi Razaki ameondoka sasa. So anaona wewe ndio option yake. Hebu fikiria Alvin. Yaani tangia urudi hapa ofisini, yule mwanamke amekuwa akikupa attention sana. Lakini kumbe amechelewa bila hata yeye kujua.
Sasa mimi nitajuaje na akili zake? Wewe unamjua kabisa yule mtu anapenda kulipuka lipuka. Nitajuaje mimi amejuaje sasa?
Hebu niambie ukweli mwanangu, eh? Vipi ile kisi? Hujaenjoy sana kweli? Sema ukweli. Eh?
Nilipitiwa kidogo tu nikamrudishia kwa sababu alikuwa amenistukiza. Si unajua ukishakuwa strong. Eh? Mzee, usicheke. Unajua kabisa mimi najisikia vibaya yani. Najisikia vibaya sana.
Haya, sitocheka mimi.
Unajua mimi najiuliza kitu kimoja. Sijui wewe mwenzangu unawezaje yani. Unakuwa na Viola na bado unampenda Maya.
Ni kusurvive katika mbuga tu. Viola ananitaka na mimi nampa anachokitaka. Lakini kwa Maya sasa napitia maumivu aliyonipatia basi. Sio kitu kingine.
Ah, we bwana we.
Hujafikiria
Kufikiria nini?
kulipa kisasi kwa Ana?
Nilipe kisasi?
Kwani hukumbuki kile kipindi kile unamfukuzia unakuwa kama digidigi porini eh? Yaani anakuwa kama anataka hataki vile. Ndugu yangu unaenyeka, unajipeleka peleka, unajishobokesha shobokesha, umesahau? Ha?
Lakini sasa hivi mtoto kajileta mwenyewe. Eh? Unachapa, unamwacha solemba, unaendelea na maisha yako mengine.
Wewe, acha kunishauri vitu vya hivyo bwana wewe. Wewe hujui kama mimi nimeoa mzee? Mimi si nimeoa na mwanamke wangu pale Happy. Na Happy na Ana ni marafiki. Unaniambia kwamba nachapa napita hivi, eh? Ili nimkose Happy wangu, si ndio? We, unadhani mimi ni wewe kama mix by us. Unachukua Viola unapiga, unachukua Maya unapiga. Mzee mimi sina mambo hayo bwana.
Kaka. Sasa mwanamke nini ndugu yangu? Eh? Mimi nikikutazama kwenye paja lako la uso hapo sioni sehemu kama logo inaonyesha mbona mwanamke. Wewe chapa ndugu yangu afu mwagika babu. Mbona uko mshamba mshamba bana kaka?
Mzee, sina mambo hayo mimi.
Ubinadamu
sina. Nao. Nao binadamu.
Sasa mbona kaacha ile faili hapa? Na nilikuwa ni la kusaini tu.
Yule ana wenge. Ana wenge yule dada, hajatulia, yani kichwa chake kiko hivi, hivi, hivi. Unajua wanakwambia kwamba kuna binadamu wanakuwa sijui wana wadudu funza kichwani ambao wanapishana pishana, unakuwa kama kichwa kinaenda lesi. Mimi nahisi yule anao. Ana wenge. Hapo nakuta sasa kafika kule ndo anakumbuka atakuwa rudi na faili. Ana wenge.
Wala hiyo kumsema dada wa watu ana madudu kichwani. Haya. Hata malaika anageuka kuwa shetani. Na shetani pia anageuka kuwa malaika. Usisahau hilo.
Hongera. Naona sasa hivi umeanza kuamua kesi za vyoo.
Tufanyaje sasa? Ukubwa jalala.
We, mimi sio mkubwa ndugu yangu. Wasije wakanitoa mvi.
Ukusema lolote pale wakati kesi inaendelea.
Unajua usafi ni jambo la muhimu sana.
Marehemu amefanya la maana sana. Kwa sababu alikuwa anasafisha makapi ya watu wazima. Hata mimi nisingeweza. Ningelipuka. Na hata hivyo amejitahidi sana kuwavumilia.
Lakini katika mkusanyiko wa watu kama hivi ofisini, kuna watu ustaarabu ni zero kabisa. Hayo yalishapita nahisi. Nasikia mradi unaendelea.
Ndiyo. Hapa nasubiri nipitie walichonitumia ili uendelee na kazi.
Poa. Lakini nahitaji kumchukua Eric.
Kwa nini?
Unamaanisha nini kwa nini? Nahitaji mtu wa survey na marketing. Au ni kunyang'anya Ana?
Yaani ingekuwa inawezekana ungemchukua tu, ila ndio hivyo siwezi. Na hata kwa Eric haitowezekana kwa sababu kwangu bado sijapiga hatua.
Sasa tutafanya nini? Au unataka watu wote wakusanyie kwako, si ndio hivyo?
Project ndio kwanza umepewa jana. Sijui leo. Haraka za nini sasa Maya?
Mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Nataka nimalize nianze nyingine.
Kwa kunibania mradi wangu. Na unajua nahitaji kila mtu.
Utakuwa na Lili na Ana, si wanakutosha nahisi.
Fanya utakavyo. Lakini subiri wiki iishe kwanza. Ndio mchukue huyo Eric. Maana kuna kazi nimempatia. Ndio imalize kwangu ndo aje kwako.
Asante.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,